Habari zenu, karibuni sana vipenzi vya Mungu. Mimi niko salama, lakini pia namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa wewe ambaye ni fans wangu mzuri, niseme shukrani sana kwa kuendelea kunifuatilia, shukrani sana kwa kuendelea kushare, shukrani sana kwa kuweka comment. Nashukuru sana, na pia kwa wale ambao mnapata manufaa kupitia vitu vile ninavyofundisha, basi niseme tu kwamba mzidi kubarikiwa, mzidi kupata mambo mazuri. Lakini kwa wewe ambaye unaanza kunitembelea kwa siku ya leo, angalia chini ya hii video hapo utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe. Tafadhali bonyeza hayo maneno subscribe, lakini utaona kengele, ni jambo la muhimu sana kubonyeza. Utakapofika mwisho wa hii video, kama darasa utakuwa umelipenda, kuna kitu umejifunza ama umevutiwa ama kuna kitu kimekugusa, basi utaweza kuniachia like. Ni jambo la muhimu sana kufanya hivyo, kwa sababu ukiweka like inakuwa ni upendo kwangu, maana mimi pia najitolea kwenu. Tunasema kizuri kula na mwenzio. Kama wewe kuna jambo lolote lile unalijua, basi usiache kuambia wenzako pia wakalifahamu, kwa sababu unapozidi kuwasaidia wenzako ndipo ambapo unazidi kupata baraka tele, unapata miujiza mingi sana katika ulimwengu, kwa sababu unapotoa kitu kizuri utapata vitu vizuri na utavuta vitu vizuri zaidi. Leo nazungumzia kuhusu asali, nguvu ya asali katika ulimwengu wa kiroho. Nazungumzia asali jamani, asali asili. Sasa hapa huwa kuna asali mbili. Kuna zile asali ambazo huwa zinatengenezwa tu na zinakuja kutoka katika muundo wa asali na watu wanauza, lakini mimi nazungumzia ile asali ambayo ni ya asili. Kwa hiyo jitahidi sana kupata ile asali ambayo ni asali asili, asali mbichi, asali ambayo itafanya kutumika na kukupa wewe matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri ama matokeo ambayo yatakuwa ni chanya kwako. Kitu cha kwanza kabisa katika asali. Asali huwa inatumika katika kusikilizwa. Narudia tena, asali huwa inatumika katika kusikilizwa. Kama wewe mdomo wako unakuwa hauna nguvu ya kusikilizwa, unaweza ukatumia asali. Utatumiaje asali? Amka asubuhi kabla hujafanya kitu chochote kile. Ukishaamka hiyo asubuhi, oga. Ukishaoga uwe safi, toa uchafu katika mdomo wako. Na leo tutatumia mkaa. Jamani, unapotaka kutumia asali, pigia mswaki kwa kutumia unga wa mkaa. Kutumia vitu vya asili katika kutoa uchafu mdomoni, basi inaweza ikakufanya kupata nguvu kubwa sana katika ulimwengu wa leo. Unaweza ukachukua unga wa mkaa kidogo na ukasukutua katika meno yako kutoa ule uchafu pamoja na ulimi taratibu. Jinsi ya kutengeneza mkaa ambao unatumika katika kusugulia meno: loweka mkaa wako, utoe, ukikauka utautwanga. Ukiutwanga chekecha, pata unga laini. Huu unaweza ukawa unautumia kusugua vizuri meno yako. Hata kwa yule mtu ambaye ana matatizo ya kung'ata meno usiku, anaweza akatumia mkaa katika kupiga mswaki. Na maana kubwa sana, kwa sababu utakapokwenda kutumia dawa ya meno halafu utakuja kutumia hii asali, kwa sababu tunataka tupate kitu ambacho kiko asili, ndio maana nakushauri kutumia hivyo. Kama utaweza kupata kijiti cha mti wa mwarobaini, nacho ni kizuri sana, tena ni tiba nzuri hata ya kutunza meno. Unaweza ukatumia vile vijiti kusugulia meno yako pamoja na ulimi ukawa sawa. Ni asili yetu jamani, tusiache asili yetu. Usije ukasema he, leo tena tupigie dawa ya meno. Hapana, nataka tubaki katika asili ili tuweze kupata matokeo ambayo ni mazuri. Basi ukishamaliza hivyo, utachukua asali yako kidogo katika mkono wa kulia, kidole cha katikati, na utaanza kwa kuzungumza mimi fulani fulani. Utachovya kwa kidole cha katikati mkono wa kulia na kuanza kuzungumza mimi fulani mzaliwa na fulani, yani Jina lako na mama yako, utajiita mara tatu. Naomba viumbe wote ambao mnapatikana katika asali mkapate kunisaidia kama ambavyo asali ilivyo tamu, basi na mimi nitakapozungumza jambo langu lolote lile, basi nikawe maneno yangu yakawe matamu kwa mwanaume yoyote yule na mwanamke yoyote yule aliyezaliwa katika tumbo la mwanamke, akapate kunisikiliza jambo langu nisikilizwe. Utaongea jinsi ambavyo wewe unataka, na ukishamaliza utaramba katikati ya ulimi, na baada ya hapo utatoka sasa kwenda sehemu ambayo unataka kwenda kuwakilisha jambo lako, kama ni sehemu ya biashara, kama ni sehemu naenda kuomba kazi, kama ni kukutana, nenda direct katika hiyo sehemu, basi utaona maajabu makubwa. Hata kwa yule mtu ambaye yeye kila anachoongea anaonaga kibaya, basi unaweza ukafanya hivi kama tiba ya kujiondoshea nuksi. Na hiki unaweza ukawa unakifanya walau mara moja kwa mwezi. Kila mwezi unapoanza, basi unaweza ukawa unafanya hili zoezi, utaona maajabu makubwa sana. Yaani utaona maajabu makubwa sana. Kwa hiyo hiyo ni namna ya kwanza ya kuweza kutumia asali. Tunaenda namna ya pili pia ya kuweza kutumia asali. Basi tunaendelea na namba 2, namna ya kuweza kutumia asali katika kuondoa nuksi za mikono. Mimi wanaita mikono iliyotoboka, yaani ukishika pesa unaanza kupata pressure mpaka utumie pesa zako ziishe ndo unakuwa na amani. Hiyo ni mikono iliyotoboka, ni vifungo kama vifungo vingine. Kwa hiyo kitu ambacho inatakiwa ufanye, jioshe kwanza, chukua chumvi yako, jioshe. Kwa manuizi nimekuwa nikifundisha mara nyingi sana kuhusu kutoa nuksi. Huwezi kufanikiwa bila kujiosha. Hakikisha unajiosha hata siku 3 ndipo ambapo unalifanya hili zoezi. Na hili zoezi pia napendelea unafanya walau kwa mwezi mara moja, itakuwa ni nzuri sana. Utachukua nazi ya macho matatu kama hii hapo ambayo unaiona hapo. Hiyo nazi utatoboa hayo macho yake na utatoa maji, utaweka katika bakuli. Unaweza ukatumia bakuli la udongo ambalo ni jipya ama ukatumia chungu ambacho ni kipya, hicho utakuwa unakitumia kwa ajili ya hiyo kazi. Utamiminia humo maji, utachukua kijiko kimoja cha asali utaweka humo, basi utaweka na pesa yako shilingi 500, utanawa mikono yako na kusema vile ambavyo wewe unataka. Kama una tabia ya kupata pesa ukizishika ndo unatumia, utasema naondosha nuksi katika mikono yangu, pesa zangu zikapate kutulia, pesa zangu zikapate kukaa na nini na nini. Utanawa hapo, utamaliza na hayo maji utakwenda kuyamwaga, na ukishamwaga utasuza hicho chombo chako na utakwenda tu kukitunza. Wakati mwingine tena utakuwa unafanya hivyo kwa sababu bado unaendelea kuishi, bado unazidi kuwa unashika vitu mara kwa wakati, mara nyingi unakuwa unashika pesa mara kwa mara, na zile pesa huwa zinakuaga na mambo mengi, zinakuwa zimepita kwenye mikono ya watu wengi sana. Kwa hiyo unaweza ukapata tena hilo tatizo. Kwa hiyo kumbuka kuwa unafanya hivyo mara kwa mara. Osha mikono yako kila unapotoka hizo sehemu, weka maji, osha mikono yako, jipake hata mafuta mzaituni katika mikono yako ili kutunza mikono yako, kwa sababu mikono yako ndiyo baraka yako. Kwa hiyo hiyo ni namba 2, tunakwenda namba 3. Namba 3 hapa tutatumia katika kumrudisha mpenzi. Katika kumrudisha mpenzi ambaye hakupigii simu, hataki kukupigia simu, ameshakublock, hataki mawasiliano na wewe, wala hakukumbuki, hataki mazoea na wewe. Kitu cha kufanya, utaandika majina yake ambayo unayajua wewe kama jina la kwake na la Mama yake ama majina yake unayoyajua wewe, sio ya mtaani, lakini labda majina la kwake na baba yake, hivyo unaweza ukaandika. Kama unajua natali yake chini unaweza ukaandika, kama hujui andika tu hayo majina. Ukishamaliza chukua mkono wako wa kulia, kidole cha katikati, chovya asali, anza kupaka katika yale majina, huku unanuia vile ambavyo wewe unataka iwe. Na utaanza kujitaja wewe majina yako, kisha utaanza kusema na kuita fulani fulani, naita nafsi yako hapa kuanzia leo, chochote utakachokula kitakachokuwa na utamu basi ukapate kunikumbuka. Umeelewa? Kwa hiyo utafanya hivyo, utapaka hivyo, utapaka hivyo, usile usinywe huko, usifanye chochote mpaka unikumbuke, hivi na hivi mpaka unikumbuke. Chochote utakachotumia kinachotoka katika ardhi mpaka chochote kile utakachokitumia katika ardhi unikumbuke. Kwa hiyo utafanya hivyo, utaendelea kuongea. Ukishamaliza kupaka utaacha hapo, na hili zoezi lifanyike siku ya Ijumaa. Ukishafanya hiyo, utachukua hilo karatasi, utakunja vizuri, utaliweka nyuma ya cover la simu yako, utakuwa unatembea nayo mpaka atakaporudi. Na mara nyingi ni siku 7 mpaka siku 14 anakuwa tayari alisharejea. Kama utakuwa umefuata masharti ambayo nimeeleza hapa, basi jambo litakwenda vema kama vile ambavyo wewe ulipanga. Hiyo ni ya tatu. Sasa tuendelee na namna nyingine ya kutumia ya nne. Namna nyingine ya kutumia asali ni kuvuta pesa, ni kuvuta pesa. Hii inatumika hivi, inatakiwa utafute kopo ambalo ni la udongo, lakini kopo hilo liwe linaonyesha ndani. Baada ya hapo kulipata hilo kopo, utaweka pesa zako mle za silver ziwe 7. Utazitumbukiza humo na utaweka kwenye kona yoyote ya nyumba yako baada ya kumaliza ile zoezi ambalo nakwenda kukuelekeza. Utaamka siku ya Alhamisi, utaweka hapo hilo kopo lako, utachukua mshumaa wa rangi ya kijani, utaweka juu ya hilo kopo baada ya kutia hizo pesa zako pamoja na hiyo asali humo ndani, utaweka ule mshumaa na utaanza kuomba vile ambavyo unataka pesa zije. Mimi fulani fulani naomba pesa zije kwangu kutoka pande zote za mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Utaongea zije kwa wingi kama ambavyo nyuki huwa zipo nyingi. Kwa unahitaji kupata pesa nyingi zinazotarajika na zisizotarajika, zinazopatikana katika kazi zangu ama zisizo kuwa katika kazi zangu. Navuta watu wa pesa, nataka niwe kila kitu ninachokifanya kionekane kizuri na kionekane kina thamani, na watu wanitafute, wanipende kama asali ambavyo inapendwa na watu wengi. Kwa hiyo utanuia hapo kila kitu ambacho unatamani kiwe katika pesa, utanuia na utasema kabisa, pesa nakupenda, pesa wewe ni rafiki yangu, nafurahi kuwa karibu na wewe, nafurahi jinsi ambavyo tunashirikiana katika mambo mengi, kwa sababu tulishakubaliana kwamba pesa, kama kuna madarasa ya nyuma ulishasikiliza, nilishafundisha kuhusu swala la pesa, kwamba pesa ni roho, pesa inasikia, pesa inakusikia kabisa. Kama utasema mimi sina, na ikiwa unayo inakusikia na itakukimbia tu. Kwa hiyo kuna kauli tofauti tofauti za kutumia. Ndio maana watu ambao wanajuaga jinsi ya kutumia pesa vizuri huwa wanajua namna ya kuzungumza kuhusu pesa. Kwa hiyo pesa inasikia kila kitu ambacho unakuwa unaongea. Pesa ni roho, inakuwa inasikia chochote kile. Kwa hiyo inatakiwa uwe na miko yako pindi ambapo unataka pesa zikae. Inatakiwa ujue namna ya kumiliki, yani namna ya unapokuwa na pesa, namna ya kukaa nazo, namna ya kumiliki, inatakiwa uwe unajua kitu kama hicho. Basi baada ya huo mshumaa utawaka mpaka kuzima. Ukishazima utaweka kwenye kona ya nyumba yako. Na kumbuka tu unapokwenda kazini, unaushika lile kopo, unalitikisa kwenda kwenye biashara zako ama kazi zako, unatikisa pesa na unasema Kabisa. Mimi ninakoenda siendi, nataka pesa mnitangulie, nataka wateja, yani nikute wateja wamenitangulia, na watakao kuja waje watu ambao wana pesa. Kwa hiyo tikisa kabisa, yani wewe unatikisa mle ndani, ukishamaliza unaweka hapo, unakwenda sasa katika hizo shughuli zako, utaona maajabu makubwa. Lakini kumbuka usiwe na nuksi. Jitahidi kujiosha kwanza, mwili wako uwe vizuri na sehemu yako unaofanyia kazi, kama ni biashara yako, jitahidi na kwenyewe kukusafisha, deki ya chumvi, hivyo kusiwe kuna nuksi, washa udi ama washa ubani, hivyo kuwe na harufu nzuri, kunanukia vizuri, vijicho vinakuwa havipo katika sehemu yako ya biashara. Kwa hiyo pia mafanikio yanategemeana na wewe, kuanzia nyumbani unakokaa, sehemu yako ya biashara, umeelewa, na wewe mwenyewe. Yani nyumbani kuwe safi, kusiwe na nuksi, sehemu yako pia ya biashara iwe safi hivyo, kwa sababu hizo ni sehemu na wewe mwenyewe. Sehemu hizo zote zinakuwa ni muunganiko wa kitu kimoja. Kama nyumbani kutakuwa na matatizo, basi uweze ukafurahia biashara yako. Kwenye biashara kunaweza kaenda vizuri ukapigwa nuksi nyumbani. Kwa hiyo kama nuksi zitakuwepo nyumbani, kile unachokipata katika biashara yako kinakuja kuishia nyumbani. Ndio ile unakuta mtu kwenye biashara wamekushindwa, unauza vizuri, lakini ukipata pesa zote hizo zinakuja kuishia nyumbani. Unasikia mara mtoto anaumwa, mara sijui kitu gani kimeharibika, kimeungua. Kwa hiyo maisha yako mara nyingi yanakuwa ni ya kupata kupotea, pata kupotea. Kwa hiyo si kitu kizuri. Kwa leo naishia hapo. Wakati mwingine nitaendelea matumizi mengine mengi mengi. Kwa hiyo kama utakuwa na swali lolote utaweka hapo chini ya comment, nitaweza kulijibu.